Okay, Ashura. Nachohitaji ndani ya nyumba yangu ni mtoto. Hivyo utakuwa mwanamke wa aina gani? Miaka 5 hakuna hata kunipatia hata kichezo. Nachohitaji mimi ni mtoto, awe mlemavu awe kasa, bora tu awe mtoto. Na sio kukuangalia angalia wewe kunijazia tu choo yangu bora na kuchezea nyumba yangu.
Lakini bwanangu, swala ya mtoto, yaani mimi sina kupanga bado, Mungu hayapanga.
Mungu nini? Unafahamu Mungu wewe? Ha? Ashura, unamfahamu Mungu? Sasa sikiliza nikwambie, kama ni Mungu mimi nimechoka kusikia Mungu wako. Mwaka wa kwanza Mungu mpaka umenisababisha mimi kutengana na wazazi wangu. Leo ni miaka 5 sasa, Mungu Mungu, nimechoka. Umenielewa? Nachohitaji ni mtoto. Sasa basi, kama wewe unategemea kuwa Mungu wako atakupatia mtoto, ni lazima uende kwa Mungu wako kwa kupatie mimba, akupatie mtoto. Yaani ukishapata mimba ndio utakuja hapa ndani ya nyumba yangu, umenielewa? Ashura, umenielewa? Sasa naomba unisikilize kwa makini wewe kenge wewe. Ndani ya nyumba yangu hakuna sema kukaa mtu mpumbavu kama na wewe. Nachohitaji sasa, uchukue kila kinachokufaa ndani ya nyumba, utoke ndani ya nyumba yangu.
Tena wapi mwanangu, eh? Na unajua kipindi ulinibeba mimi wazazi wangu walikufa.
Mimi ndo nilioa wazazi wako. Na kama unasema kuondoka, bora uondoke makaburini kwa babako na mamako. Wewe usiseme kuwa Mungu anakupangilia kila kitu.
Nisamehe gani nilikosea. Ntendo wapi mie bila kwako?
Sawa Ashura, nitakusaidia lakini kwa masharti. Umenielewa? Nakuuliza, umenielewa? Okay. Kama unataka uishi ndani ya nyumba yangu, ukubali kubakia kama mfanyakazi wa ndani. Kwa sababu kuna mwanamke maalum ambaye anajua thamani ya mwanaume.